Kabla ya matukio mbalimbali kutokea katika maisha yetu, kuna nyakati ambazo matukio hayo hutanguliwa na dalili. Hivyo, unaweza ukaona dalili na ukaweza kujua ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea katika maisha yako. Hata katika safari ya mafanikio, upo wakati ambao mwanadamu anapoanza kufanikiwa, kuna ishara mbalimbali ambazo huanza kujidhihirisha wazi kwenye maisha yake. Katika video hii nitakwenda kukuambia ishara mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue wakati wako wa kufanikiwa umefika. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako basi ujue muda wako wa kufanikiwa umeshafika. Namba 1, maisha yako yanaanza kupitia mabadiliko yasiyoeleweka. Zipo nyakati katika maisha yako ambazo unaweza ukajikuta unaanza kupitia mabadiliko ambayo hauelewi yanatokana na nini. Kila kitu katika maisha yako kinaonekana kubadilika ghafla. Aina za marafiki wanaanza kubadilika, marafiki zako wa zamani wanaanza kupotea na unajikuta unaanza kuwa na ukaribu na marafiki wapya. Kazini kwako kuna mabadiliko ya ghafla ambayo yanaanza kutokea, lakini mahusiano yako pia yanaanza kubadilika katika namna ambayo hauelewi, na hata mazingira ambayo unaishi yanaanza kupitia mabadiliko makubwa ambayo hauelewi mabadiliko hayo yanatokana na nini. Mara nyingi mabadiliko hayo yanapoanza kutokea kwenye maisha yako, aidha kujikuta ukiwa na hamu ya kutoka kwenye mazingira ya zamani na kuhamia kwenye mazingira mapya, ama kuvunja mahusiano na watu ambao unahisi hawastahili katika maisha yako, lakini umeendelea kuwa karibu nao kwa miaka mingi. Ni ishara mojawapo kwamba Mwenyezi Mungu anavunja vitu vya zamani ili akufungulie milango mipya. Utakapoona ishara hii katika maisha yako, ni dalili ya wazi kuwa wakati wako wa kufanikiwa umefika. Namba 2, unajikuta umeanza kupoteza hamu ya mambo ya zamani. Kila mwanadamu aliyezaliwa na kuishi kwenye uso wa dunia anayo mambo ambayo huwa yanamvutia na kumfurahisha. Lakini kwa sababu wewe ni miongoni mwa wanadamu ambao muda wao wa kufanikiwa umefika, ghafla unajikuta umeanza kupoteza hamu ya kutamani vitu ambavyo mwanzo vilikuwa vinakutamanisha. Vitu vilivyokuwa vinakufurahisha na kukuvutia havikufurahishi na kukuvutia tena, bali unajikuta umeanza kuvutiwa na vitu vingine vipya kabisa katika maisha yako. Mara nyingi utakapoona ishara kama hii, ni ishara ya wazi kuwa roho yako imeanza kutamani kiwango kipya katika maisha yako. Ina maana vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakufurahisha na kukuvutia vipo katika kiwango cha chini ambacho ni cha zamani, lakini nafsi yako inaanza kufanya transformation na kuanza kuhamia katika kiwango kipya ambako ndiko sehemu ambako unastahili kuwa katika siku za hivi karibuni. Hivyo utakapoona ishara kama hii kwenye maisha yako, ujue umefikia wakati ambao mafanikio yanaanza kuja kwenye maisha yako. Namba 3, unaanza kuhisi upweke hata ukiwa na watu. Katika hali ya kawaida, mwanadamu huhisi upweke pale anapokuwa peke yake, lakini pindi anapokuwa kati ya watu wengine, upweke hutoweka ndani yake. Lakini wewe kwa sababu umefika wakati ambao unatakiwa kufanikiwa, Mwenyezi Mungu anaanza kukutenga na watu wa zamani kimya kimya, na ndiyo maana hata unapokuwa nao bado unahisi ni kama kuna kitu kimepungua. Mwenyezi Mungu hakutengi kimya kimya na watu wako wa karibu kwa sababu anakuweka katika adhabu, bali ni kwa sababu anakuandaa kwa ajili ya mafanikio ambayo unakuja kuwa nayo katika maisha yako. Akili yako inatakiwa kufocus na vitu vyako na si kufocus na vitu vya watu wengine, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anakuwa anakuandaa kutokutegemea uwepo wa watu wengine katika maisha yako, bali utegemee zaidi uwepo wake katika maisha yako. Utakapoanza kuhisi hali kama hizo, hakikisha unajiweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na hali ya Upweke hautokuwa nayo tena na mafanikio yataanza kufunguka kwenye maisha yako. Namba 4, unaanza kupata maono mapya katika maisha yako. Mwanadamu anapotakiwa kufanikiwa, kila kitu huwa kinabadilika katika maisha yake. Hata nafsi yake huwa inatambua kuwa sehemu ambayo alikuwa anaishi si sehemu ambayo alitakiwa kuishi, bali anatakiwa kuishi katika maisha ya viwango vya juu zaidi. Hapo ndipo mwanadamu anapoanza kuona picha ya maisha ya juu ambayo anatakiwa kuyaishi. Ndoto zake zinabadilika ghafla. Anakuwa hawazi tena vitu vidogo vidogo, bali anakuwa anawaza vitu vikubwa vikubwa, na mara nyingi ndani yake anaanza kuusikia msukumo wa kweli ambao unamsukuma kuthubutu vitu ambavyo mwanzoni alikuwa anaogopa kuthubutu kuvifanya. Ndani anakuwa anahisi ni kama kuna sauti ambayo inamuelekeza kufanya vitu ambavyo mara nyingi anapovifanya vinaleta manufaa makubwa katika maisha yake. Utakapoona ishara kama hii, hata wewe ujue wakati wako wa kufanikiwa umefika. Ya kale yamepita, sasa yanaanza mapya katika maisha yako. Namba 5, unajikuta unapitia majaribu mengi kuliko kipindi chote cha maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, mafanikio huja na majaribu, majaribu hutangulia, kisha ndipo mafanikio hufuata. Asilimia kubwa ya binadamu walioinuliwa na Mwenyezi Mungu walipitia majaribu kama akina Ayubu. Ayubu alipitia majaribu mengi sana ambayo kwa mwanadamu ambaye hakuwa na hofu ya Mungu ndani yake lazima angeweza kumkufuru Mwenyezi Mungu, lakini baada ya Ayubu kuyashinda majaribu yale, Mwenyezi Mungu alimpeleka viwango vya juu sana. Lakini pia Daudi alipitia majaribu ili awe mfalme. Alilazimika kupigana na Goliati, na alipofanikiwa kumuua Goliati ndipo alipokwenda kuwa mfalme. Ninachojaribu kukuambia ni kwamba ukiona kiza kimetaradadi ni ishara ya mwangaza. Ndivyo ilivyo matatizo na changamoto zinapozidi katika maisha yako kuliko wakati wowote ambao umewahi kupitia kwenye maisha yako, ni ishara ya nuru kuja kuangaza katika maisha yako. Namba 6, unajikuta umekuwa na tabia mpya ambayo mwanzo haukuwa nayo. Mara nyingi wakati wa kufanikiwa unapofika, mabadiliko mbalimbali hujidhihirisha katika maisha ya mwanadamu. Kama mwanadamu alikuwa mropokaji, anajikuta amekuwa makini na maneno ambayo anayazungumza mbele za watu, lakini pia anajikuta ni mtu ambaye kama alikuwa anapoteza muda, sasa hivi anajikuta ni binadamu ambaye anaujali muda wake. Muda unapopotea, roho yake inamuuma. Hali ya kuwa katika siku za zamani alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuupoteza muda wake na kuzungumza kwa kuropoka bila kuhisi majuto ndani yake. Utakapoona hali ya roho ya nidhamu imeanza kujengwa ndani yako, ujue hapo ni Mwenyezi Mungu anakuvusha katika kiwango cha chini na kukupeleka katika kiwango kipya. Ina maana muda wako wa mafanikio umefika. Namba 7, unaanza kukutana na watu wapya ambao wanaendana na kusudio ambalo lipo ndani yako. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anapokuvusha viwango kutoka kiwango cha chini kukupeleka kiwango cha juu, utaanza kuona watu ambao ulikuwa unaambatana nao zamani, yani watu wa kiwango cha chini, wanaanza kuondoka kwenye maisha yako, na Mwenyezi Mungu anaanza kukuunganisha na watu wa kiwango cha juu, kwa sababu hao ndio watu ambao kwa sasa unaenda kuwa level nao moja. Hivyo utakapoona ishara kama hii katika maisha yako, tena ishara hii inatokea ghafla mpaka unajiuliza inakuwaje kuwaje, sasa nimejikuta nikiwa na marafiki wapya ambao wote viwango vyao ni vya juu kuliko marafiki zangu wa zamani. Hiyo ni ishara ya wazi kuwa Mwenyezi Mungu anakuvusha kutoka kiwango cha chini na kukupeleka kiwango cha juu. Ina maana muda wako wa kufanikiwa umefika. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako, mimi naomba niishie hapa. Nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.